Leo Mungu akitujalia tutamaliza mfululizo wa somo letu la jiwekeni tayari, na kama nilivyosema hatukusema yote yanayopaswa kusema kwa sababu ingetuchukua muda mrefu sana. Sio exhaustive hii course, lakini inatufikisha mahali ambapo tunaweza tukasema panatutosha kujiweka tayari. Tujiweke, anasema jiwekeni tayari. Bwana Yesu alituagiza jiwekeni tayari. Na hapa tumejifunza ukweli kwamba Bwana ametuachia jukumu na agizo au amri ya kujiweka tayari kwa kila wakati, yani kila wakati tuwe tayari kwa ajili ya unyakuo ulio karibu. Ni muhimu tukumbushane kwamba kanisa ni taasisi ya rohoni, ni mwili wa kiroho kwa kweli, ni zaidi ya taasisi, ni mwili wa kiroho, ni spiritual organ, spiritual organism, so just organization, ni organism, ni kiumbe hai, na ni watu waishio duniani maisha ya kibalozi, yani wametumwa na Mungu, wamezaliwa hapa duniani lakini sio hapa na dunia, wamezaliwa kutoka mbinguni na Roho wa Mungu. Wao hasa ni raia wa mbinguni, ni muhimu kufahamu hilo. Lakini wameachwa hapa kuishi maisha ya uwakilishi, kumwakilisha Mungu hapa. Na hapa katika kipindi hicho wameachwa, wana mambo ya msingi. Kwanza wanajengwa pamoja kwa maskani ya Mungu katika roho. Wanajengwa wao, kila mmoja wetu anajengwa, na tunajengwa sio tu binafsi lakini pamoja na wengine. Maana kila mmoja wetu ni jiwe lililo hai na pamoja ni mawe yaliyo hai. Tunajengwa kuwa maskani ya Mungu katika roho. Lakini wakati huo huo tukijengwa, tuna huduma nje na kanisa huko duniani. Kwa hiyo kuna huduma ya ndani na nje. Huduma ya Roho Mtakatifu tunasema kusudi lake ni kutuvika nguvu tukashuhudie. Hilo ni moja, lakini sio pekee. Tuko pamoja? Hilo ni kusudi, lakini sio pekee yake. Hii ya kwenda kushuhudia ni kusudi la nje, empowerment kwa ajili ya huduma ya nje, lakini kuna ndani mengi sana ya kusema kuhusu ndani. Na muda tuwapo hapa tunahitaji kukumbuka na kufahamu kwamba sisi ni watu wenye wito wa mbinguni. Tuna hatari sana siku hizi ya kuwa too earthly minded, kuwa na fikra za kihapa hapa sana na kucustomize, kufanya injili kuwa ya hapa hapa sana, kukutana na mahitaji ya sasa hivi. Na watu wanapenda sana hiyo. Hata nyimbo nyingi zetu nyingi ni za kutufariji kwa mambo ya hapa na mapito ya hapa. Lakini tukumbuke hapa sio kwetu, na chochote tunachopitia ni cha kitambo tu. Hata dhiki zetu zote, Paulo anasema dhiki yetu nyepesi. Unajua ukitazama mambo kwa mtazamo wa Mungu utaona tofauti sana. Ukitazama kwa mtazamo wa nyama unaweza kufikiri ni dhiki ya kukuua, lakini Mungu anaona ni nyepesi. Hebu sema dhiki nyepesi. Alafu anasema iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu uzidio kwa mwingi sana. Watu wa Mungu ni watu wenye maono, sio ya miaka 10, sijui 50 ambayo watu wanasifiwa sana kuwa nayo. Ni watu wenye maono ya milele, watu wanaoishi sasa kwa ajili ya umilele. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Na katika hali hiyo ya umilele wetu tumeitwa kila wakati kuhakikisha tunajiweka tayari, kwa sababu Yesu atakapokuja kulinyakua kanisa, unyakuo utakaotokea wakati wowote kuanzia wakati huu wowote, inaweza kuwa hata leo au kesho. Atakapokuja kulinyakua kanisa, watanyakuliwa tu walio tayari. Na walio tayari ni wale walio kwanza wamezaliwa mara ya pili. Pili, wana mambo mawili yanayokwenda pamoja. Wanakuwa tayari, yani swala la wao kuwa tayari, kwa maana ya kuishi maisha ya utakatifu, kwa maana ya kujilinda na dunia pasipo mawaa, kwa maana ya kuwa na matarajio ya kuja kwake. Anakuja kwa hao wamtazamiao kwa wokovu, maandiko yanasema. Lakini upande wa pili, wanafanya yale waliopewa kufanya. Yesu atakapokuja anasema heri watuma wale ambao watakapokuja atawakuta wanafanya hivyo. Kwa hiyo there is There's an area of to be and an area of to do. Kuwa tayari, lakini wakati huo huo kufanya yale tuliyoagizwa kufanya. Na hakuna mmoja wetu ambaye hakupewa la kufanya. Bwana Yesu anasema, alitumia mfano huu akasema ni kama mfalme aliyesafiri akawaachia watumwa wake mali zake, akawapa mafungu ya fedha. Huyu akampa mafungu matano, huyu mawili, huyu moja. Akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Na aliporudi alifanya hesabu nao. Kwa Yesu anapokuja atafanya hesabu na sisi kwamba tumefanya nini na yale aliyotupa tuyafanye. Kwanza tuwe safi, tuwe tunamngojea. That is first and foremost. La kwanza kabisa na la msingi. Lakini la pili, tunadumu kufanya yale tuliyoitiwa kufanya. Na tunajua mambo tuliyoitiwa kufanya yako yatupasayo wote. Kwa mfano, maisha ya maombi ni yetu wote. Maisha ya ushuhudiaji, kushirikisha watu ujumbe huu kwa bidii, with passion, ni jukumu letu wote. Lakini kuna mambo yanayotuhusu kibinafsi. Kuna vipawa vimewekwa kwetu. Mwingine ni mwimbaji, mwingine ni mwenye kukirimu, mwingine ni mwenye kusimamia, mwingine ni mwenye yuko kwenye huduma ya masaidiano na kadhalika. Unaposikia karama, vipawa sio kwa ajili ya wahubiri tu, ni kila mtu. Na anataka ajapo atukute tunafanya hivyo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa ajili ya haya mawili, kuwa wale tunaopaswa kuwa na kudumu kutenda tunayopaswa kutenda. Yako mambo ambayo tunahitaji kuishi na tahadhari nayo. Tumejifunza namna ya kujiweka tayari. Tukasema miongoni mwa kujiweka tayari, namna ya kujiweka tayari ni ukweli kwamba kujiweka tayari kunahusisha kujenga tabia ya kujilinda na dunia pasipo nini? Mawaa. Nafanya marejeo haya ili uweze kuona mtiririko wetu, ili uhuishe kumbukumbu yako katika hili. Na tukajifunza jambo la kwanza la kujilinda nalo, kuna maneno jilindeni, angalieni, yamenenwa na Bwana Yesu. La kwanza lilikuwa ni nini? Kujilinda na kutokusamehe. Jilinde na hali ya kutokusamehe, hali ya kuweka kinyongo kwa yeyote yule, hali ya kutunza mabaya moyoni mwako kwa ajili ya yoyote ile. Maandiko yanaposema linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, miongoni mwa maeneo ambayo adui wa moyo unayohitaji kuulinda moyo nayo ni uchungu, kutokusamehe, kuhesabu mabaya, kuwa na chuki na yeyote. Na niwaambieni, swala la makwazo limekwisha kutajwa kwamba halina budi kuja. Usiruhusu mtu yeyote afanye jambo akufanyie wewe au amfanyie mwingine alafu wewe ujikwae. Awe ni mke, mume, mtoto, mzazi, rafiki, ndugu yako katika Bwana, jirani, yeyote yule. Maana ukiliruhusu jambo baya moyoni, umejikata, umejitenga na Bwana, hata kusikia wala wewe hata kusamehe maovu yako. Tulikuwa na mengi ya kusema kuhusu hilo. Na unajua maandiko anasema, Yakobo anasema twajikwaa sisi sote katika kunena, si ndio? Kujikwaa ni kitu kinatokea. Ndio maana maandiko ametoa na mlango, ametuambia Mungu ni nuru na giza lolote hamna ndani yake. Kama tukisema ya kwamba tuenenda, twashirikiana naye, tuna ushirika naye yani, kisha tukienda gizani, yani tukiishi katika uasi juu ya maagizo yake, tukimtenda Mungu dhambi, tutasema uongo. Pale unapomkosea tu pap, ushirika unavunjika. Huvunji uhusiano. Nishakwambia wakati mwingine, relationship yako kama mwana kwa baba yake inabaki, lakini ukikaa katika, lakini kinachovunjika ni ushirika, fellowship inavunjika. Ni mfano wa marafiki, mmoja akimkosea mwenzake, urafiki hauvunjiki, ila ushirika unavunjika. Ila ushirika ukiachwa, usipotengenezwa, hatimaye utavunja na nini? Mahusiano.
Kwa pamoja ndivyo ilivyo hata sisi. Ni kama mfano wa ndoa. Kwa mfano, wanandoa wanakoseana. Niambie, wanandoa wanakoseana? Je, wakikoseana ndoa imevunjika? Hapana, uhusiano wao hauvunjiki, ule ni legal relationship. Lakini ushirika ukiendelea kuvunjika, hautengenezwi, unahatarisha na nini pia? Na uhusiano. Ndio maana unakuta baadaye hata ndoa zinavunjika. Yaani makosa yameendelea, hakurekebishwa, yakiachwa baadaye yataharibu na uhusiano. Kwa Mungu ni hivyo hivyo. Wewe na mimi tunaweza kuvunja ushirika, lakini hatuwezi kuvunja uhusiano sisi, kwa maana ya kuamua. Ila tukidumu kuvunja ushirika, hatimaye Mungu atavunja nini? Uhusiano. Na wewe na mimi hatutaki hilo litokee, si ndio? Tunajifunza kutokusamehe ni dhambi, ni uovu unaitwa, ni jambo la kuepuka. Lakini la pili ni nini? Tulisema jambo lingine la kujihadhari nalo ni nini? Mafundisho potofu na unafiki wa kidini. Ni A na B, ni kitu kimoja chenye sura mbili au kinakwenda pamoja. Watu wengine wanafikiri mradi tu mtu anasema Bwana asifiwe basi ni sawa kumfuata. Ndugu zangu, mafundisho potofu ni sumu, na maandiko yametufundisha tujiepushe nayo. Na haya mafundisho yanakuja kwa hila, kwa ujanja, yakiwa na niliwaambia kitu uongo wa hali ya juu sana ni ule uliochanganywa na nini? Na kweli. Unanielewa? Watu wengi husikia tu, lakini mbona nimeenda pale nikasikia mafundisho mazuri tu. Huwezi kujaji ubovu wa mafundisho mara moja. Haya ni nini haya? Maji. Lakini naweza nikaweka tone moja la sumu kali, bado likaonekana ni nini? Maji. Na nikinywa nikafa. Na watu ukiuliza amekufa kwa kitu gani, wanasema amekufa kwa kunywa nini? Hawasemi amekufa kwa kunywa maji na sumu. Ukishaweka tone moja la sumu, hii yote inaitwa sumu. Maji yote yanageuka kuwa sumu. Kwa usisikilize tu mafundisho kwa lakini bwana pale wanasema Bwana asifiwe, Bwana pale wanasema Yesu ni Bwana. Wakati mwingine kuna tone la kufisha la sumu. Stay away from it. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Maandiko yanasema tujitenge nao, wala hayasemi wazi, hayasemi kifichoni. Jitengeni na mafundisho potofu. Lakini tukasema pia hatari nyingine ya kujilinda nayo ni choyo. Jilindeni na choyo, Yesu alisema, ambayo ni tamaa na unyimivu usio halali. Mambo mawili, kutamani, greed, na unyimivu usio halali. Kwa nini anasema kila mahali anaposema jilindeni, maana yake ni rahisi kukosea hapo. Na mambo yote yanayotajwa tujilinde nayo ni mambo yanayoharibu mioyo na kututoa kwa Bwana. Tuko pamoja? Maana hazina yako ilipo ndipo na nini? Na moyo wako utakapokuwepo. Lakini tukazungumza pia hatari nyingine kubwa sana. Jilindeni na hatari hii, tamaa za kidunia za mwili. Tamaa za kidunia. Petro wa kwanza alituambia sura ya 2 mstari wa 11 na 12, ndugu na wasihi, Petro anatumia neno na wasihi, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Ziepuke, zitakuwepo pale lakini ziepuke. Na Warumi sura ya 5, sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 8 alituambia habari ya kuufuata mwili, na akatuambia nia, lengo huko mwili unakokwenda ni mautini. Na tunaposema mwili tuna maana yale matendo ya mwili ambaye amesema vizuri sana kwenye Wagalatia sura ya 5. Matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi na kadhalika. Ukishawishiwa na hayo, maana yake ni mwili unakuita. Na hayo yapo ndani ya miili yetu, yamo ndani ya milango mitano ya fahamu zetu za mwili wetu. Na ukienda kwa kuufuata, kwa kuusikiliza mwili, anasema maandiko, anasema huwezi kumpendeza Mungu. Wala Mwili wenyewe kama ulivyo na nia yake na malengo yake ni uadui kwa Mungu, maandiko yanasema, wala hayawezi kutii. Ile sheria ya mwili haiwezi kutii. Tulikuwa na mengi ya kujifunza hapa. Tukajifunza ukweli wa kwamba maandiko yanatuambia kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 3, sisi tulikuwa tukienenda katika hao walio kama hao wa dunia kabla ya kuokoka, tukiyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia ya fikra. Nia pale ni fikra. Na tulijifunza katika hayo adui shetani anashirikiana na mwili. Anasema tukawa na watoto wa hasira kama na hao wengine, tulifuata mfalme wa uwezo wa nani? Anga. Katika haya na katika Yohana, katika waraka wa Yohana sura ya 5 mstari kuanzia wa 18 mpaka 19 tulisema yeye aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, maandiko yanatuambia. Lakini yeye aliyezaliwa na Mungu hufanya nini? Hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Na akasema dunia yote katika lile lile fungu hukaa katika yule muovu. Kwa maneno mengine, kuna maadui wangapi? Watatu. Wanashirikiana kunipinga mimi na wewe kwenye safari ya kwenda mbinguni. Mwili, dunia na mifumo yake ambayo nayo ni extension ya mwili ule ule tena. Alafu na shetani. Shetani na majeshi yake na mapepo yake wanatufuata kila siku. Kama uelewi, ni kuambie leo kwa neno la Bwana, unaye adui. Kama hamjui, mashetani huja kwenu kila siku, mapepo huja kwenu kila siku. Sasa usiogope, wanakuja kukutaini, kukupa mitihani kwa kutumia mifumo iliyopo duniani ambayo ni yeye mwenyewe ndio kaiweka. Unajua kitu kinachoitwa mila na desturi. Mila na desturi nyingi sana za makabila zimeanzishwa na shetani kwa makusudi ya kuwatoa watu kwa Mungu. Tuko pamoja? Na ukichukua kabila lolote hapa, hakuna kabila hata moja hapa na popote duniani ambalo halina mila na desturi ambazo ukizifuata moja kwa moja utakuwa unamfuata shetani. Na sio tu za mila za makabila, mila hata za mataifa, nchi, hata sheria zingine zinazotungwa na regulations zingine. Nasema zingine kwa tahadhari, kwa maana ya kwamba sio zote, zingine si za haki, zimelenga kukutoa kwa Mungu. Na ndio maana watakatifu wa vizazi vyote waliuawa wakihukumiwa na sheria zilizotungwa na watu. Tuko pamoja? Tunakumbuka hata kwa Danieli pale, kulikuwa na utaratibu umetolewa. Sura ya 6 tunaona kwamba ilitungwa sheria, ikagongwa na muhuri, ikawa watengeneza muswada wa sheria wale waliokuwa kinyume na Daniel, wakaupeleka kwa mfalme autie muhuri, na akisha utia muhuri unageuka muswada, unageuka kuwa sheria, na sheria hiyo ikamhukumu Daniel. Kwa maandiko tulipata nafasi ya kuangalia jinsi ambavyo yule muovu yupo nyuma ya mipango hii, na wewe na mimi tunahitaji kuwa na ufahamu huo, kuwa aware kwamba yupo adui atumiaye mifumo ya dunia, atumiaye mwili wako mwenyewe kukuondoa kwa Mungu. Andiko linasema adui yenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akifanya nini? Akitafuta mtu ameze. Alafu akasemaje? Kimbieni, ogopeni? No, mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Kwa lugha nyingine, mkataeni. Tunayo mamlaka ya kumpinga, naye atafanya nini? Atakimbia. Na hivi inakwenda mara mbili. Huku kupinga kuna kwenda na kumtii Mungu kwanza. Sasa mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Na lile neno atawakimbia lina maana ya actually kuondoka kwa kasi, kwa hofu ya kutishika. Ndio maana Biblia zingine zina maneno flee, he will flee from you. Atakimbia kama vile kukimbia kwenye hatari kubwa.
Uzuri mmoja ndio huo kwamba tunayo mamlaka juu yake. Bwana wetu Yesu apewe sifa nyingi. Sasa katika haya tulitembea mpaka tukafika, maanake kuna tumepewa katika kwa habari ya hili tumepewa maagizo na siri ya kushinda, kushinda mwili, kushinda shetani, kushinda. Anasema enendeni kwa roho nanyi hamtazitimiza kamwe tamaa zake za mwili. Kwa hiyo kumbe kuna mimi roho, alafu kuna mwili ambao ninaishi ndani yake. Ni vizuri sana kuelewa definition ya mwanadamu hasa, kwamba mtu hasa ni roho anayeishi ndani ya mwili mwenye nafsi. Tuko pamoja? Sasa mwili una mambo yake tulijifunza, na roho ina nini? Na mambo yake. Mwili mambo yake yametajwa kwenye Wagalatia sura ya 5 pale. Hayo ni mambo ya mwili. Mambo ya mwili wako na mambo ya mwili wangu. Unapookoka mwili haubadilishwi. Mwili una ahadi ya kubadilishwa baadaye, lakini huko vile vile na tamaa zake zile zile. Tuko pamoja? Muono wako, akili yako iko vile vile, lakini tumepewa agizo la kuifanya upya, fanya upya nia zetu. Yaani tuwaze tofauti na tulivyokuwa tunawaza tulipokuwa tujaokoka. Akili zikubaliane sasa na mambo ya roho. Na hayo mambo ya roho ni nini? Yanapatikana kwenye neno la Mungu. Kwenye ile la Wagalatia yametajwa pale: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, uaminifu, upole, kiasi, yani self control. Mambo haya ni mambo ya roho. Na neema inayotuokoa, Tito anaandika kwa Roho Mtakatifu anasema, neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa nini? Ubaya na tamaa za kidunia, ili tuishi kwanza kwa kiasi. Self control ndio kitu cha kwanza kabisa, kudhibiti mwili wako na haki, yani kama ipasavyo neno la Mungu linavyotueleza, na utaua, maisha ya kicho kwa Mungu katika ulimwengu huu wa sasa. Mungu ametuweka hapa kwenye dunia hii mbovu iliyopo sasa. Paulo anaandika, dunia hii yenye tamaa zake na machafu yake ambayo imekwisha kuhukumiwa. Dunia hii na mfumo wake na tamaa zake imekwisha kuhukumiwa. Ndio maana maandiko anasema, anaposema msiipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia. Maana mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakupo ndani yake. Maana kila kilichoko duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha dunia, havitokani na Baba, bali vitokana na dunia. Alafu anasema na dunia inafanya nini? Inapita na tamaa zake. Kwa usibabaishwe na vishawishi vya dunia, maana vimekwisha kuhukumiwa kupita, na tamaa zake zinapita. Lakini maandiko yanasema yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Sasa kwa sababu tunajua tunakokwenda na tulikoitiwa na hatari tulionayo katika maisha haya ya tamaa hizi za mwili, tunamshukuru Mungu tumepewa ile neema inayotuokoa na ambayo haituachi, inaendelea kutufundisha na kurudisha kwenye Tito pale. Inatufundisha kukataa. Hebu sema kukataa. Sema tena kukataa. Kumbe maisha ya mtu wa Mungu daima ni maisha ya kufanya nini? Kwa sababu ubaya uko hapa na tamaa za dunia ziko hapa, na kila siku zinabisha hodi kwenye akili yako every day. Na nasema clearly ili usishangae, mbona tena nimeokoka alafu haya yanakuja, ukafikiri ni kwako peke yako. Hii ni kawaida ya dunia, tutaona leo hapa, maana tuko kwenye dunia. Hivi ukienda kwenye dunia, ukienda eneo ambalo kuna mbu, si saa zote utakuwa unafanya hivi. Yaani utatarajia kwamba mbu atakuwepo, utaweka na chandarua kabla ya kulala, kwa sababu uko kwenye eneo ambako kuna nini? Kuna mbu. Na hapa duniani yapo hayo machafu, lakini tumepewa neema ya Mungu Tumepewa uwezesho wa Mungu, upendeleo wa Mungu wa ziada. Tukishirikiana na hiyo neema tutashinda tu. Maana anasema haituokoi tu ile neema, bali yatufundisha kukataa. Kwa hiyo maisha ya mtu wa Mungu daima ni maisha ya kukataa. Kukataa nini? Ubaya. Na nini tena? Na tamaa za kidunia. Nilikuambia kama Farao alivyowafuatia Waisraeli kutoka Misri, ndivyo ilivyo hata sasa. Kile kitu kilikuwa kinakuandama kabla hujaokoka kitakufuata hata sasa baada ya kuokoka, ili kikutie utumwani. Ndio maana andiko linasema na tuweke kando kila mzigo mzito na nini tena, na dhambi ituzingayo kwa upesi. Kumbe inatuzinga maana inatutega miguuni, ina trip up miguu yetu. Na kila mmoja ana maeneo ambayo anahitaji kuangalia zaidi kuliko mwingine. Tuko pamoja? Ni muhimu kufahamu, na unaposikia kujaribiwa na mambo haya usishangae, ndio maisha ya watakatifu. Kama Mungu alivyomwambia Kaini, usipotenda vema, dhambi iko nayo inakuotea. Kuotea maana yake nini? Inakuvizia mlangoni. Akamwambia, walakini ya kupasa ufanye nini? Uishinde. Ni muhimu kuelewa, ni muhimu kufahamu. Tunaishi maisha daima ya kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Sema pamoja na mimi, mimi nakataa ubaya na tamaa za kidunia. Na ukumbuke kama Yesu alijaribiwa kwenye haya mambo yote bila kutenda dhambi, wewe na mimi ni nani tusijaribiwe? Alijaribiwa na tamaa za mwili na tamaa za macho na kiburi cha uzima, akashinda. Na ushindi wake ni ushindi wako. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Lakini leo kwa habari ya hizi swala la tamaa, nataka tuzungumzie namna tamaa zitumikavyo kutega roho. Namna tamaa za mwili zitumikavyo kutega roho, sio za mwili, tamaa zozote. Namna tamaa zitumikavyo kutega roho hata kuifanya mateka wa dhambi, na jinsi ya kuzishinda. Namna tamaa zitumikavyo kuitega roho na kuifanya mateka wa dhambi, na jinsi ya kuzishinda, yani ya kuzishinda hizo tamaa, kujua jinsi zinavyotumika na jinsi inavyotupasa kuzishinda. Namna tamaa zitumikavyo kuitega roho hata kuifanya mateka wa dhambi na jinsi ya kuzishinda. Nina maandiko kadha wa kadha ya kuangalia hapa. Kwanza, Yakobo sura ya kwanza, waraka wa kwanza, waraka wa Yakobo kwa watu wote, sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 19. Sitasoma mistari yote mpaka 19, lakini wewe andika mpaka wa 19. Utasoma yote nyumbani baadaye, maana lile fungu linaeleweka vizuri sana ukisoma mpaka pale. Sura ya kwanza mstari kuanzia wa 12. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Nisimame kidogo hapa. Majaribu yanayonena hapa wa pili wa sura hiyo hiyo. Ile sura ya pili na mstari wa ule mstari wa pili wa sura hiyo hiyo ya kwanza unasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta nini? Saburi na kadhalika. Haya majaribu haya yanayonenwa kwenye mstari wa pili ni tofauti. Anazungumza habari za mateso, habari za mapito magumu, tests and trials. Lakini mstari wa 12 unapotaja majaribu unazungumza kitu tofauti. Unazungumza temptations, yani vishawishi. Tuko pamoja? Heri mtu astahimilie majaribu, kwa maana ya nini? Vishawishi.
Kwa maana ya tamaa. Alafu anasema kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Maneno haya akiisha kukubaliwa yanatukumbusha kwamba muda tuwapo duniani tunaishi kwenye kipindi cha uangalizi, kipindi cha probation ambacho tunapaswa kushinda, kisha tutatiwa muhuri milele kuwa wa Mungu na wasioweza kujaribiwa tena kama walivyo malaika wa mbinguni. Anazungumza habari za taji ya uzima, ataipokea taji ya uzima. Taji ya uzima inayonenwa hapa sio hapa duniani, ni mbinguni. Tuko pamoja? Utakapokwenda mbinguni, siku utakapoondoka kwenye huo mwili, miongoni mwa vitu vitakavyofanyika mbinguni kwa ajili hiyo sio ile thawabu, acha ile thawabu ya milele, ni taji ya uzima. Alafu tangu siku ile, tangu saa ile unapokwenda mbinguni, unakuwa umetiwa muhuri milele kuwa wa Mungu na usiyeweza kujaribiwa tena. Tuko pamoja? Anaendelea kusema mtu ajaribiwapo, anaposema na kukumbusha, anaposema ajaribiwapo kwenye hii context kuanzia mstari wa 12 anazungumza habari za ushawishi wa kutenda dhambi. Asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na nini? Maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Hii inatuonyesha kwamba kumbe ni kujaribiwa kutenda nini? Maovu, ni temptations, ni vishawishi. Na hapa nataka kutuambia, ukisikia kushawishiwa kutenda dhambi, ushawishi huo hautokani na nini? Na Mungu. Maana mawili, yeye mwenyewe hashawishiwi kutenda dhambi, wala hamshawishi mtu kutenda dhambi. Lakini anafafanua sasa, mtu anapojaribiwa kumbe ni nini kinamjaribu. Mstari wa 14. Lakini kila mmoja hujaribiwa na nini? Tamaa ya Mungu? No, tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kuna siri kubwa hapa. Anajaribiwa, nataka nikukumbushe tena, anajaribiwa hapa maana yake anafanywa nini? Anashawishiwa. Tuko pamoja? Mtu hushawishiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Anavutwa kwenda wapi? Maana yake amemtenda Mungu dhambi. Anavutwa, lakini pia anadanganywa. Tutajifunza hapa hivi vitu vinamaanisha nini. Alafu sasa ile tamaa, mstari wa 15, halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa nini? Na nisikilize vizuri. Tamaa huchukua mimba kwenye mawazo. Narudia. Tamaa huchukua mimba kwenye mawazo. Alafu ikiachwa ile tamaa ikachukua mimba, mimba ikishachukuliwa kinachofuata ni nini? Ni kuzaliwa mtoto. Inazaa sasa. Na inazaa kitu kinachoitwa nini? Dhambi. Angalia process, angalia huu mchakato. Ilikuja kwenye mawazo, mpaka hapo haikuitwa dhambi. Are we together? Mtu akaipokea, akapokea lile wazo. Tutazungumza muda sio mrefu kuhusu hii. Anapolipokea ile mimba inatungwa kwenye ulimwengu wa fahamu. Inaendelea zaidi katika ile hali ya kumteka na kumdanganya na kumharibu muono wa akili yake, hata aone kutenda hivi ni sawa. Kwa hiyo inazaa dhambi kabla hata tendo wala neno halijatokea, inazaliwa dhambi kwenye akili, kwenye mawazo. Na sasa anasema ile dhambi nayo ina muda wa kukomaa. Ile dhambi ikiisha kufanya nini? Kukomaa. Si mtoto anazaliwa alafu anakuwa mkubwa? Mti si unachipuka alafu unakuwa mkubwa? Kwa kuna process, kuna kushawishiwa, kuna kuvutwa, kuna kudanganywa, kuna kuwa dhambi kabisa. Alafu isipotubiwa kama tutakavyoona, mtu asipokata huo mchakato akarudi haraka, ile dhambi inakomaa na inazaa nini nayo? Mauti. Mti, tutende na picha hii ya uzao. Mtoto anachukuliwa mimba, Lazima kuwepo na kuungana kati ya mbegu na ya kike na ya kiume. Yaani nikisema hivyo itaeleweka haraka zaidi, nisitumie terms zingine hapa. Vikikubali, imeshakuwa mimba, inakuwa tumboni, alafu anazaliwa mtoto. Na akizaliwa naye anafanya nini? Anakuwa kuelekea mahali fulani. Nataka uone hii process. Tamaa inataka ichukue mimba, ikue hiyo mimba, izae mtoto anayeitwa nani? Dhambi. Na mtoto akishazaliwa naye anakuwa kuelekea nini? Mauti. Na mauti anayozungumza hapa ni mauti ya roho, yani roho yako inakufa, kwa lugha nyingine inatengwa na Mungu, na hatimaye inatupwa katika ile mauti ya pili ambayo inaitwa nini? Ziwa la moto. Nisikilize vizuri neno la Bwana. Usidhani lile wazo la ushawishi ni kitu cha kawaida tu. Kina mahali, lile wazo lina mahali linataka kukupeleka. Stendi ya mwisho ni wapi? Ziwa la moto. Hii ni kilichoko hapa, ndugu zangu, kilichoko hapa ni ufunuo wa Roho wa Mungu jinsi watu wanavyopotea. Na imewekwa hapa ili kutufundisha, ili kutufundisha. Ndio maana tunahitaji kuelewa vizuri process ya hizi tamaa. Lakini kabla ya kuziangalia vizuri hizi process, naomba nikukumbushe hizi tamaa ziko za aina ngapi, ili tunapojua zinapokuja tujue. Ziko tamaa za mwili zimetajwa. Aina ya pili za macho, na sambamba na hizi tamaa za macho kuna tamaa zimetajwa, tamaa za nia au tamaa za kimawazo. Unatamani tu kwa kufikiri. Na tamaa hizi ziko kwenye maeneo ya mambo machafu ya kitabia kama ilivyotajwa kwenye Galatia sura ya 5 mstari kuanzia wa 19. Tamaa ya mali ambayo inaitwa greed, tamaa ambayo inatajwa kuwa ni ibada ya sanamu. Mali yenyewe sio ibada ya sanamu, lakini tamaa ya hiyo mali ni nini? Ni ibada ya sanamu. Tamaa ya ufahari au cheo, ukubwa. Na vyote hivi nasema vitu vinavyotoka kwenye maandiko, sisemi vitu ambavyo nimetunga kichwani. Kwa sababu ya muda tutasoma yote haya, lakini ngoja nikutajie maandiko haya. Andiko la kwanza ni waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Anataja tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima kinaingia kwenye tamaa ya ufahari, cheo au kujikweza, kwa mambo yote yanayohusiana na kujitukuza. Mtu mmoja alisema, ndugu, usiwe na kiburi kibaya, uwe na kile cha uzima. Akifikiri cha uzima ni kizuri. Kitabu kiburi cha uzima, kwa nini inaitwa cha uzima? Ni kiburi kinachotokana na wewe kuwa hai. Yaani wewe ni mzima, eh? Huna ugonjwa, huna tatizo, hiyo inakupa nini? Yeah. Kitu chochote kinachopalilia umimi, kaa mbali nacho. Kinachopalilia kukufanya wewe uone tofauti na wengine, bora kuliko wengine, kupandisha mabega, kitu chochote cha namna ile ni tamaa. Na sikiliza, kwa nini kinaitwa tamaa? Kila kinachoitwa tamaa hapa ni kitamu. Nisikie vizuri neno la Bwana. Kila kinachoitwa tamaa hapa, kwamba ni tamaa ya mwili, ni tamaa ya macho, tamaa ya mawazo. Tukitimiza, alisema tukitimiza mapenzi ya mwili na ya nia, si ndio? Fikra, kiburi, vyote hivi ni vitu vitamu sana kwa mwanadamu, kwa mtu wa mwilini, kwa mwili, kwa utu wa nje. Nikikusifu, nikikusema vizuri, si unajisikia vizuri? Yeah. Ndio maana nasema angalia kitu kinachopalilia ule umimi, ile mimi, mimi, mimi. Be careful with the eye. Kinaitwa, narudia, tamaa kwa sababu ni kitu kizuri kwa mwili.
Lakini Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3 utakuta pale habari za tamaa za mwili na za nia. Tulitumikia tamaa za mwili na nia. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 3 mpaka 11 anazungumza habari za wale watakao, yani wanaotamani mali, hujichoma kwa maumivu mengi. Anasema maana shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Na wengine wanasema shina la mabaya yote ni fedha, kwa hiyo kama mbali na fedha. No, that's not right. Fedha yenyewe haina shida, ila tamaa yake ni shina la mabaya. Shina la mabaya yote ni kupenda nini? Na wengine kwa kupenda hiyo, anasema wamejichoma kwa maumivu mengi. Naomba niseme kidogo hapa napo tafsiri aina hizi za tamaa. Maana unasema sasa nitajuaje kwamba hapa ninataka pesa kwa kawaida au nataka kwa kutamani? Maandiko yametufundisha utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Nizungumzie habari za kuridhika. Kuridhika ni kukubaliana na hali ya wakati huo bila kuwa na passion, bila kuwa na mwako wa kutaka nje na uhalisia. Tuko pamoja? Wala mwako wa kutaka kwa sababu ya kushibisha tu umimi. Nilisema hivi kwa habari ya maisha haya na mahitaji yake, Mungu ametutaka kuweka macho yetu mawili kwake, kumtegemea yeye, kujua kwamba yeye ndiye supplier wa mambo yetu. Tuko pamoja? Na kukua kimaisha kwenye eneo la uchumi na mambo kama haya ni sawasawa na kukua kwa mtu. Katoto kanapozaliwa tunaridhika na hali yake, hatusemi sasa mbona hajatembea, maana tunajua hali yake ni wakati huu ni mtoto. Tunaridhika na hiyo hali, si ndio? Lakini unaonaje akiwa na wasiwasi, mimi nataka nitembee sasa hivi, sasa mbona siongei? Tusema wewe subiri, uwe na subira. Unachohitaji ule, ulelewe, kukua kutatokea. Akifika miaka 5, 10, 20, utegemezi unaendelea kupungua, si ndio? Jamani, tunaelewa? Lakini akiwa na miaka 10 asemi aanze kufadhaika kwamba sasa mimi nataka kama yule mwenye miaka 40 pale. Anaridhika na miaka yake 10 na mambo ya miaka 10. Akifika miaka 25, 30, sasa akitaka kuoa au kuolewa hatushangai, si ndio? Lakini unaonaje kama katoto kama miaka 12 na 13 kaja kaona harusi, sasa mimi nataka harusi wiki ijayo. Wewe bado ridhika na hali ya sasa, uko kwenye process. Ndio maana tulisema hata kwenye maisha yako na yangu ya kiuchumi, usipime, usimfanye mwingine awe rula yako. Yaani usiseme mbona yule ameshakuwa na mimi bado, mbona yule tulisoma yule na tulisema wote ana nyumba na mimi bado, mbona yule ameshaolewa na watoto wawili na mimi bado. Kila mtu ana njia yake huku kwa Mungu. Usitamani wala usitembelee njia ya wengine. Kuwa taratibu mbele za Mungu. Kuwa taratibu kwenye kile eneo mbele za Mungu na uridhike na hatua ulionayo. Ukijua source yako wewe ni Mungu, unapojua kwamba ni Mungu huna haja ya kuwa na wasiwasi. Yaani jua tu moyoni kwamba mimi Mungu ndiye ananipa mahitaji yangu na atanipa tu. There's no worry. Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Shida yetu ni pale tunapoondoa mioyo kwa Mungu, tukafikiri tunaweza kujitegemea, tukafikiri tunaanza kupata shida. Kuna tatizo kubwa sana la watu kufadhaika fadhaika. Kubali na usionee haya hali ulionayo. Maanake uko kwenye, ukiwa unatembea na Mungu, chochote unachopitia sasa ni mchakato tu kuelekea mahali palipo bora zaidi. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Sasa ukiisha kujua tamaa hizi, nitakurudisha kwenye pale Yakobo zile hatua tatu. Anasema tamaa hutumika kutega roho, hata kuifanya mateka kama tulivyozungumza kwa dhambi.
Kwa njia tatu kuu Yakobo anatueleza. Na summarize Yakobo pale, nitakupa maandiko mengine baadaye. Kwanza, humtazamisha mtu lile lililokatazwa na Mungu kwenye fikra zake. Anakutazamisha kwenye fikra zako lile lililokatazwa na Mungu, kana kwamba ni neno zuri, ni jambo zuri lenye kupendeza. Angalia hii. Analeta mapendekezo. Tazama hili, anamtazamisha, anakutazamisha jambo ambalo anajua mwili wako unapenda. Anakuletea pendekezo. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Na mara nyingi wakati mwingine ni mwili wenyewe unapendekeza, lakini mara nyingi adui yupo kabisa hapo. Kama ungefunguliwa macho ungemuona pepo hapo alipo akinong'ona kwenye sikio lako la akili, sio hili. Tuko pamoja? Ukikubali lile pendekezo la kutazama na kuadmire, yani na kuona ni kweli ni jambo zuri sana, ukianza kulifikiri, ukilipokea kichwani lile wazo lililopendekezwa na kulitafakari, huamsha matamanio ya mwili au ya macho au ya hiyo mali, kulingana na hiyo tabia, hiyo tamaa yenyewe kwamba ni ya mali au ya fahari. Huamsha, maana hiyo hali ipo imelala, iko dormant kwenye mwili wako. Hata kama umeokoka miaka 700 iliyopita, it's still there. Yanaitwa mambo ya nini hayo? Ya mwili. Inaamshwa sasa. Kwa hiyo inakuwa unapiga hatua ya ziada ya kutamani, unaanza kuvutwa. Yakobo anasema akivutwa na kudanganywa. Na kwa nini anasema kudanganywa? Kwa sababu anawekwa mahali ambapo akili yake inapokea ahadi ya hiyo tamaa, kama tutakavyoona kwa Hawa. Lakini inapendeza, ni kitu kizuri, utaenjoy. Anapalilia ile hali ya kukuvuta, na mwili wako unaanza kuitika yale mapendekezo. Nitakuwa mkubwa, nitakuwa na cheo, huko ndani yake kuna fedha, huko hivi, hii nitafurahisha macho yangu, nitafurahisha mwili. Nisikilizeni, ndio maana mnahitaji kuwa makini na social media. Tuko pamoja? Kuna watu kama hamuelewi ni agents wa shetani. Wengine wanajua kwamba ni agents wa shetani kabisa na wanashirikiana naye, na wengine hawajui, lakini bado ni agents. Wako pale kwa ajili ya kuvuta. Once ukikutana na kitu kibaya, kwamba ni kwenye Instagram au kwenye TikTok au nini, ondoa immediately na lisikae kichwani mwako. Principle ni kuzuia lisikubalike hapa. Ukilipokea kichwani, ile tamaa inachukua nini? Mimba. Usiruhusu wazo la kutamani lichukue mimba kichwani mwako. Hatua ya tatu inaenda haraka na ya pili. Tamaa hii ikishawashwa kwenye mwili humvuta muhusika kuchukua hatua. Yaani inaanza kumkokota kuchukua hatua. Hapa mtu hudanganywa na kudhani anapata akitakacho, lakini pia huharibu, hupofusha macho ya fikra, macho ya mawazo, asione, asitambue, asione uzito wa madhara ya kitu anachokifanya. Yaani anakuwa tunaita obsession, anakuwa obsessed, yani anakuwa amemilikiwa na wazo na lile pendekezo na ule ushawishi, kiasi ambacho hakuna nafasi ya kufanya judgment iliyo sahihi, kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Kwa hiyo mara huchukua hatua, ama kwa maneno ama kwa matendo au kwa kutenda dhambi hiyo kwenye fikra zake.
Inakuwa dhambi hapo rasmi. Na hapo, na kwa kadiri mtu anavyojitolea kwenye ushawishi, ndivyo anavyozidi kuwa mtumwa zaidi wa huo ushawishi. Unakumbuka Warumi ilivyotuambia sura ya 6 mstari wa 16. Kwake yeye mnayejitoa kwa watumwa wake katika kumtii, mnakuwa watumwa wake. Kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au ni utumishi wa haki uletao haki, uzima. Kwa hiyo hapa mtu huletwa haraka kwenye utumwa wa dhambi. Na hapa ikishafika, isipotubiwa inaanza kukua ili ikomae kuelekea wapi? Jehanamu. Ndugu zangu, ni muhimu sana tuishinde dhambi katika hatua zake za awali. Tuko pamoja? Hebu tuangalie hii process kwenye Mwanzo kwa Hawa pale Eva. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17, tuisome pamoja na sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tutasoma baadhi ya mistari hapa maana muda wetu hauturuhusu. Angalia hii process inavyofanya kazi, huu mchakato. Sura ya 2 mstari wa 17. Nisome kwanza mstari wa 16 upate picha kamili. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sikiliza, tamaa inapokuja inakuja ili ikufanye uasi neno la Bwana lililonenwa. Ufanye kitu au utake kitu ambacho kimekatazwa na Mungu. Tuko pamoja? Na angalia hii amri hapa. Mungu anampa ruhusa Adam na mwenzi wake kula matunda yote ya mti wa bustani. Lakini kuna mti mmoja uko katikati ya bustani unaoitwa mti wa nini? Ujuzi wa mema na mabaya. Hivi nani hapendi kujua? Yaani maana yake anamwambia kuna mti hapa Adamu ambao ukila akili zako na macho ya akili zako yatafumbuka. Utakuwa unajua mema na nini na mabaya. Hebu nikuulize, maana wakati tunasoma bila kutafakari. Wewe hutaki kujua mema na mabaya katika hali ya kawaida tu? Hutaki kujua hili ni baya na hili ni jema? Unataka kujua. Yaani imagine uko mahali ambapo hujui kitu, alafu mtu anakuambia ukifanya hivi utajua. Inakushawishi, unataka kujua. Mtu wenyewe unaitwa wa ujuzi wa mema na mabaya. Sura ya 3 Mwanzo. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Sio kwamba Hawa, huyu shetani hakujua. Na unajua hapa kuna wawili. Kuna nyoka mnyama na kuna nyoka wa rohoni anaitwa nani? Ibilisi na shetani. So unakumbuka kwenye Ufunuo pale anaitwa yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na shetani. Na kwenye Wakorinto pia anasema, tutasoma hilo andiko. Hawa, yule nyoka alivyomdanganya Hawa katika hila yake. Na principle ni zile, hajabadilisha strategy, ni zile zile. Anakuja against neno la Bwana. Bwana ameagiza msile matunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Alafu anakuja kudiscuss, kuzungumza naye kuhusiana na alichosema Bwana ili ampotoe kutoka kwenye neno la Bwana. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Kwa lugha nyingine anakuja kumsema Mungu vibaya kwa Hawa, kwamba Mungu sio mwenye haki katika hili alilosema. Anawazuilia kitu kizuri. Tuko pamoja? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani ni twaweza kula. Hapa mnyama nyoka alikuwa anaongea nyoka, lakini alikuwa anatumiwa na nyoka mwingine asiyeonekana, nani? Shetani. Wauliza, Mnyama anaongea? Ndio, waliongea. Na inaaminika wanyama walikuwa wanaweza kuongea. Na tena kuna ushahidi hata baadaye wa wanyama kuongea. So nakumbuka punda alifunguliwa kinywa chake na akaongea na Balaamu, sio? Tuko pamoja? Anasema lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Angalia jinsi anavyokwenda kinyume na neno la Bwana. Mstari wa 17 sura ya pili, Mungu anasema siku mtakapokula matunda hiyo hayo hakika mtakufa. Na yeye hapa anasema hakika hamtakufa. Kwa maneno mengine anamwambia Mungu, anamwambia Hawa, Mungu hakumaanisha aliyosema. Sio kweli. Anasema kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa maneno mengine anamshitaki Mungu kwa Hawa kwamba Mungu hataki muwe kama yeye mkijua mema na mabaya, anataka mbaki wajinga tu. Wewe uone mtu wenyewe unaitwa ujuzi wa mema na mabaya? Hamtakufa, anawatisha tu. Hata sasa kuna watu wanasema hakuna motoni, hakuna kwenda motoni, ni vitu vimewekwa tu ili kutisha watu waishi maisha mazuri. Hiyo imetoka kwa adui. Nyoka yule yule yupo akitenda kazi. Angalia mstari wa 6. Mwanamke alipofanya nini? Alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Yaani Mungu hakuwakataza mti ambao hauliki, mchungu, sumu, Akaona wafaa kwa chakula. Kwa lugha nyingine hiyo ni tamaa ya mwili. Tuko pamoja? Wapendeza nini? Macho. Tamaa ya nini? Alafu nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Yaani unatamanika kuleta ujuzi, kuleta maarifa. Na mtu anataka kujua, na hiyo ina save umimi wake. Kiburi cha uzima. Basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Na labda niseme hapa kwa sababu kuna mafundisho mengine potofu nimeyakuta huko YouTube. Huyu ilikuwa ni mnyama kweli, lakini ndani yake yuko mnyama aitwaye, yuko roho, yuko nyoka mwingine aitwaye shetani. Na tunda lilikuwa ni tunda kweli la kutwaa na kula. Tuko pamoja? Sio kitu kingine. Ni tunda kweli. Angalia, alikula kwanza mwanamke, alafu akachuma akampa mumewe naye akala. Maana wengine wanasema hii ilikuwa ni zinaa. Hapana. Nilichotaka uone hapa ni ile process tunayozungumzia. Shetani hakumwambia tu hakika hamtakula ikaishia pale. Alianza kunong'ona na mawazo yake. Ndio hatua ya pili. Akamuonesha, angalia jinsi unavyofaa kwa kula. Unajua unaposema angalia jinsi unavyofaa, kama una njaa, mtu akikuletea chakula kizuri, mwili unaanza kuitika, yaani unaanza kuona mate yanatengenezwa kinywani, si ndio? Lakini hii tamu inaonekana tamu. Alafu tena mtu mwenyewe ni mzuri kwa macho. Hapo mwanzo hata kuugusa walikuwa waugusi. Wewe mtu uko pale umeivia matunda yanashawishi. Kitendo cha mwanzo alipoongea na shetani, yule nyoka, hakuwa amefikiri ule mtu unapendeza macho, kwa sababu kilichokuwa kichwani ni neno la Bwana. Alichokuwa anafikiria ni Mungu amesemaje. Lakini pale alipo, kumbe kweli hatutakufa. Lakini mtu hapa akaanza, mwili ukaanza kuitika, macho yakaanza kukubali. Matokeo yake dhambi imechukua mimba kichwani. Akachukua hatua, akanyosha mkono, akala. Na akisha kula akaona nimpe na mpenzi wangu ale kitu kitamu na ambacho na yeye na mimi nimekila, akampa na yeye akala. Ni process ya dhambi. Na ukiangalia kilichotokea hapa, kusoma mpaka mstari wa 15, ni mauti ilikuja na laana na mambo mabaya mpaka leo. Usingeamini kwamba kitendo kile kitaleta mambo mazito kiasi hiki duniani. Ndio maana nilikwambia mtu anapochukuliwa na tamaa akaanza kuvutwa na kudanganywa, huwa haoni consequences, haoni matokeo ya kitendo anachokwenda kukifanya. Lakini kuna madhara ya kutisha kwa kitu kidogo. Hivi fikiria, mtu yuko motoni leo, lakini yuko kule kwa sababu ilianza na kitu kidogo, kawazo tu, aka entertain wazo, Akaanza kulikubali, akaanza kulifikiri, likazaa kitendo. Likazaa kitendo. Angalia Wakorintho wa pili sura ya 11. Anasema mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Lakini mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo, naam mchukuliane nami. Maana nawaonea wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Anazungumza habari za kanisa kuwa safi kwa Mungu. Lakini angalia mstari wa tatu. Lakini nachelea, yani nahofia, kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa. Kwa nini? Kwa hila yake, asije akawaharibu nini? Fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Asije akawaharibu fikra. Mawazo yale yanaharibu nini? Fikra. Unapewa muono potofu, alafu unalewa nao. Nakumbuka ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Hagin. Alikuwa kwenye huduma kwenye kanisa fulani kwa mchungaji, wakiwa wanajadili mambo ya Mungu, muda umesogea sana, usiku wa saa 5, wakaona sasa mtoto wao akaja akasema, baba tuombe, nataka kwenda kulala. Maana wana kawaida ya kuomba alafu mtoto anaenda kulala. Sasa wamesahau sana kuomba mpaka muda umeshakwenda. Basi wakasema walikuwa jikoni, wakasema tutapiga magoti hapa tuombe. Alipokunja goti apige, akajikuta katika roho, akatokewa na maono mazito, akajikuta amepiga magoti kwenye wingu jeupe la utukufu wa Mungu, na Bwana Yesu yuko juu yake kidogo hivi. Akamwambia, nimekuja nikufundisha kuhusu mashetani na roho chafu na jinsi ambavyo zinaweza zikamshambulia, zikampata hata muamini kama akiruhusu. Unakumbuka toka unakataa, usimpe shetani nafasi. Usifanye akili yako iwe shamba la shetani la kuweka mbegu zake. Ghafla akamwona mwanamke. Sasa kusema mimi kuhusu mwanamke, nataka kusema kile tunachosema na somo langu. Kwenye yale maono akamuonesha huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ameokoka, ni mama mchungaji, anamtumikia Mungu kwa bidii, alikuwa na huduma, alikuwa huduma pamoja na mume wake. Alafu akaona amekuja kiumbe kama monkey, ndio kima, kama kima, akaja akakaa begani. Na yule binti, yule mama alikuwa ameumbwa vizuri. Unajua Mungu ametuumba kwa namna mbalimbali, na Mungu anatambua beauty, si ndio? Hata alisema kwa habari ya mke wa Ibrahimu, wewe alikuwa ni mzuri wa uso. Akasema kwa habari ya Daudi alikuwa ni mzuri, handsome. Kwa hiyo akamwambia, akanong'ona kwenye sikio lake la akili, sio hili, inaonekana ni hili lakini zaidi ya hili hapa kuna sikio lingine huku kichwani kwenye akili yako. Tuko pamoja? Akamwambia, wewe ni mwanamke mzuri na umedanganywa kwenye maisha haya. Katika ulimwengu ungeweza kupata mali, ukapata umaarufu, kwa sababu alikuwa na uzuri wa uso na umbo, alafu alikuwa na sauti nzuri ya kuimba. Sasa vitu hivi viwili ni asset. Aliposikia hilo wazo akasema, nenda nyuma yangu shetani. Alafu aliposema hivyo, alipokemea, yule mhubiri akamwona yule kima ametoka kwenye bega lake, akaenda. Lakini akarudia mara ya pili, wewe ni mzuri. Ananong'ona, analeta pendekezo kichwani. Akampinga kama mara tatu hivi, na kila akipinga anaondoka. Lakini shetani anajua akiendelea kusema na kusema na kusema, kuna siku utasema lakini kweli. Ikafika mahali yule mwanamke akasema, lakini kweli mimi ni mzuri. Alafu yule mwandishi anaandika, alipenda kufikiri kwamba yeye ni mzuri. Kila mtu anapenda kuitwa mzuri, si ndio?
Akaanza kusema, lakini kweli mimi mzuri wa uso, mimi mzuri wa mwili, kweli ningeenda kuimba huko. So unajua wale wanaimba kwenye miziki ya dunia na sauti nilionayo nitapata pesa, nitapata umaarufu. Alipoanza kufikiri, lile wazo likazama, akaona kwenye brain, kwenye mind yake, akaona kwenye akili yake kama doa jeusi limeingia. Na hiyo ni hatua mbaya sana, maana yake ile tamaa imefanya nini sasa? Imechukua mimba, inaanza kukomaa. Sasa inapaliliwaje? Inapaliliwa sasa, mwili unaitika, unashirikiana na lile mapendekezo. Lakini kweli mimi ni mzuri, lakini kweli mimi ni mzuri. Akafikiri hivyo leo, kesho, kesho kutwa, mwisho akaona kuishi maisha haya ya na mume huyu kwa fani. Akamwacha, akaanza kufanya zinaa na wanaume. Ikafika mahali ndoa ikavunjika. Akaolewa na akaishi na mwanamume huyu na yule na yule, akawa anaenda kwenye night clubs kuimba. Na unajua wale wanaimbaga nusu uchi. Kwa hiyo akaharibika kabisa mama mchungaji yule, mpaka ndoa ikavunjika. Baada ya ndoa kuvunjika, katika mazingira fulani yule mwanamume alioa yule mchungaji. Sasa sitaki kuingia huko, lakini ilikuwa ni katika mazingira yaliyo sahihi. Na by the way, mwanamume huyo ni huyo mchungaji ambaye yuko naye hapo, ndiye amemkaribisha. Mwanamke yule aliyetoka alipojua ameoa, akaanza kuleta fujo, akaanza kuleta machafuko kwa mumewe. Nikafika mahali mwanamume yule ile doa liliingia kwenye ufahamu wake, akafika mahali akasema moyoni mwake, simtaki Bwana Yesu tena. Kwa hiari yake mwenyewe, akijua anafanya nini. Lile doa likahama kichwani likaingia rohoni. Bwana akamwambia, hapa sasa amefika mahali pa kutenda dhambi inayoitwa ya mauti, yani sio sameheka tena. Si kwa sababu ya zinaa zake, ila kwa sababu alisema kwa hiari yake, simtaki Bwana tena. Tuko pamoja kanisa, tuko pamoja. Na alipoanza kufanya fujo katika hali hiyo, ikawa sasa sio yeye tu anafanya hizo fujo, ni ile roho. Hapo amepagawa sasa. Unajua neno kupagawa linatumiwa siku hizi ovyo ovyo. Kupagawa maana yake ni kuchukuliwa kabisa na pepo, roho, nafsi na mwili, sio kuonewa kutoka nje. Angalia huyu mwanamke, pepo alikuja ndani yake? No, nje. Alikuwa ana pepo katika hatua ile? Hapana, hakuwa na pepo. Lile wazo lilipokuja kichwani, alishaanza kumilikiwa nalo. Maana yake sasa akalewa mawazo yale. Akafika mahali sasa, na ningelikuwa na nafasi ningeendelea na hatua hiyo, lakini sasa hatuna nafasi na hiyo. Akafika mahali ambapo moyo wake umefanywa mgumu kwa dhambi. Kitabu cha Waebrania kinasema, angalieni mmoja wenu moyo usifanywe mgumu kwa dhambi. Yaani ukiruhusu kuishi kwenye tamaa za mwili, moyo unafanywa mgumu, unapata hali ya kutokutubu, hali ya kutokurudi, hali ya kutaka kuendelea na dhambi zako. Na ndio maana watu waishio kwenye tamaa za mwili, waangukiao kwenye mambo haya, sio jambo jepesi tu kusema narudi. Inategemea how deep amekwenda. Ndio maana wakati mwingine kunakuwa na discipline kanisani ili mtu ajifikirie, afike mahali, usifikiri kitu kidogo. Na ni muhimu arudi, kwa sababu kwenye Petro wa kwanza inatuambia habari za mtu wa namna hii. Petro wa pili sura ya pili mstari wa 19 na 20 pale anatuambia, maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia wakinaswa tena na kushindwa. Unaona ni swala la mapigo na mapambano, sio? Wakinaswa tena na yale mambo wakashindwa, anasema hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Alafu anasema maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua na kuiacha ile amri takatifu aliyopewa. Hukumu yangu na yako tukimwacha Yesu tukaendea tena dunia ni mbaya kuliko mtu ambaye hajaokoka. Tunaelewana? Umekwisha kujitupa kwenye mwendo huu, hakikisha unafika mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa nyingi.
Unakumbuka ule mfano niliokuambia wa yule tajiri kule Texas aliyewaambia watu atakaye alifuga mamba kwenye bwawa, akasema atakayeweza kuogelea kutoka kwenye kona moja ya bwawa hadi nyingine nitampa moja kati ya vitu vitatu: binti yangu, visima vya mafuta, nini tena ilikuwa? Kuna vitu vitatu alimwambia. Walipokuwa anatangaza hayo, mtu mmoja akasikia pa, ametumbukia kwenye maji na kuanza kuogelea. Watu wakasema, na wewe kuogelea kwenye bwawa lenye mamba ni jambo la mchezo? Lazima unaogelea huko, sijui anakuja, sijui ndo anakamata mguu, mpaka akavuka ngambo ya pili na akatoka salama. Sijui mamba alikuwa amelala au ilikuwaje. Lakini wakati anajifuta maji watu wanamshangilia. Na mwanamume yule na yule mzee anauliza, kwa hiyo nikupe binti yangu au sasa nikupe visima vya mafuta au yeye akasema, nani alinisukumia huku? Kumbe maskini wala hakwenda mwenyewe. Anauliza, nani amenisukumia huku? Sasa inawezekana katika wokovu ulipoamua kutumbukia huku hukuelewa sana yaliyomo, lakini sasa umeshatumbukia, ogelea mpaka mwisho. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Na huko kuna mamba wengi wa tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi za hivyo vitakuwepo mpaka siku utakaposema sasa unaondoka kwenye mwili, mpaka utakapopumua ya mwisho. Mwanamke huyu ndio Bwana akamuuliza Bwana, yule mtu akamuuliza Bwana, sasa unataka nifanye nini? Nimuombe? Akasema hapana, sitaki muombe, maana hawezi kusamehewa. Hapo alipofika amefanya dhambi ya mauti. Na naomba niseme ili shetani asije kutumia nafasi hiyo kuambia na wewe umetenda dhambi ya mauti. Halikuwa tendo la dhambi, ilikuwa ni kukataa kwa moyo wake Yesu asiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini kumesukumwa na kuruhusu nini? Tamaa za mwili, umaarufu, zinaa, usherati na vitu kama hivyo. Akamwambia unachoweza kufanya, ifunge, iamuru hiyo roho ambayo inamtumia mwanamke huyu kumharasi mwanamume huyu, iache mambo hayo mara moja. Akafanya hivyo na ugomvi ukakoma na matatizo yakakoma. Lakini ninachotaka uone, ilianza na nini? Wazo. Akasema sasa huyu mwanamke itakuwaje? Akamuuliza Bwana, akamwambia ataishi milele na milele katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Imeanzia kwenye lakini mimi mzuri, hiyo tu. Alafu kama nilivyokuambia, inampofusha mtu asione matokeo mazito magumu yanayokuja. Anaona tu kule kujifurahisha kwenye dhambi kwa kitambo. Na unajua sio kwamba dhambi hizi hazina utamu wake. Ngoja nikwambie, zina kujifurahisha. Biblia inasema wanajifurahisha kwenye nini? Kwenye dhambi, lakini kwa kitambo. Sio hivyo tu, tamaa hutoa ahadi ambazo sio za kweli. Hata huko kujifurahisha kwenye dhambi kwa kitambo ni ulevi tu. Unajua ulevi, kitu inaitwa ulevi ni utumwa kwa jambo hilo hilo. Yaani unakuwa mtumwa. Kama ni sigara, unakuwa ulevi wa sigara, ulevi wa zinaa, ulevi wa pombe, ulevi wa maneno. Mwingine ni mlevi tu wa masengenyo. Yeye akipata kitu hawezi kunyamaza mpaka akaseme kwa watu. Yaani ni mlevi wa masengenyo, wa manongono. Hiyo ina mahali inakupeleka. Kumbuka, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kufanya nini? Na kuharibu. Usipokee wazo la adui, maana halina maana nzuri na wewe. Linaonekana harmless, halina madhara, lakini ni mauti hiyo. Tuko pamoja? Ndugu zangu, tamaa ni hatari. Ni kitu cha kukimbia, sio cha kuendekeza. Paulo anamwambia Timotheo, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 2, zikimbie tamaa za ujanani. Zikimbie tamaa za ujanani. Kwenye Timotheo wa kwanza mstari wa 6, mstari wa sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 11, anamtajia mambo ya tamaa za mali, alafu anasema lakini wewe uyakimbie hayo, ukafuate haki na saburi na kadhalika.
Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 20 anazungumza habari za zinaa na jinsi ambavyo miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo akasema ikimbieni zinaa. Ikimbieni zinaa. Lakini kupe references nyingine utasoma nyumbani. Mithali sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka 27. Yaani sura ya 7 yote inazungumza, inaeleza kijana aliyekamatwa na mwanamke mkahaba akimshawishi barabarani na kumbusu na kumwambia nimetoka nikufuate. Mume wangu amekwenda safari ya mbali, amechukua mfuko wa fedha pamoja naye. Basi njoo tushibe mahaba hata asubuhi. Akasema maneno malaini yakamdanganya. Tamaa hushawishi. Lakini Mithali hiyo hiyo sura ya 9 mstari wa 13 mpaka 18, naomba nisome hii. Sura ya 9 kitabu cha Mithali mstari wa 13, mstari wa 13 mpaka 18. Kitabu cha Mithali unajua ni kitabu cha practical wisdom, ni kitabu cha hekima katika maisha ya kila siku. Na anasema sana na vijana kwenye sura ya 6, ya 7 na ya 9. Anasema hivi mstari wa 19, 13, mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga hajui kitu. Hukaa mlangoni pa nyumba yake, juu ya kiti mahali pa mjini palipoinuka, apate kuwaita wapitao njiani, waendao moja kwa moja katika njia zao. Kila aliye mjinga na aingie humu. Yaani ushawishi ni kama anawaambia kila aliye mjinga aingie humu. Wapi? Kwake. Tena kwamba mtu aliyepungukiwa, tena amwambia kila mtu aliyepungukiwa na akili, anamwambia nini? Maji yaliyoibiwa ni matamu na mkate ulioliwa kwa siri hupendeza. Hii ni lugha ya Mithali ikionyesha kwamba huko kuwa na mke ambaye sio wako au binti mwingine ambaye sio mumeo ni kutamu kuliko kuwa na yule wa kwako. That's what is saying. Anasema maji yaliyoibiwa ni nini? Matamu. Ndio maana nakwambia tamaa huvuta na kudanganya. Tena anasema mkate ulioliwa kwa siri hufanya nini? Upendeze. Yaani nataka kuambia tukienda zetu pale guest hakuna mtu atakayejua, itakuwa nzuri sana. Lakini angalia mstari ule wa 18. Lakini huyo, sema nyuma yangu, lakini huyo hajui ya kuwa wafu wamo humo, ya kuwa wageni wake wamo chini kuzimuni. Yaani huko kwa huyu mwanamke kahaba kuna wafu. Sio kwamba wafu wa mwili, roho zimekufa. Alafu wageni wa huyo kahaba wako wapi? Yaani kuna ambao tayari wameshafika wapi? Kuzimu, kwa huyo mwanamke. Kwa lugha nyingine, mtu anadanganywa asione matokeo. Ndugu zangu, tumeitwa kuitiisha miili yetu na mawazo yetu kwa neno la Mungu. Paulo anasema nautesa mwili wangu na kuutumikisha, ile isije ikawa baada ya kuwahubiri wengine mwenyewe niwe mtu wa kufanya nini? Wa kukataliwa. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 mpaka 27. Lakini Wathesalonike, hii nitaisoma. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5 tunasoma hivi. Paulo anasema kwa Roho wa Mungu, iliyobaki ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba muenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu jinsi wapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama ninyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana. Kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliowapa kwa Bwana Yesu. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu muepukane na nini? Niambieni kanisa, muepukane na nini? Na uasherati. Mstari wa 4, rudia nyuma yangu. Kila mmoja wenu, sema wote, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya, Kama mataifa wasiomjua Mungu. Ajue kufanya nini? Ajue kufanya nini? Kuuweza mwili wake. Yaani kwa lugha nyingine, mwili usimuweze yeye, bali yeye aufanye nini? Auweze. Ndio maana tunaagizwa kwamba tushughulishe ufahamu wetu kwa neno la Mungu. Yaani tuhakikishe kinachotawala tafakari yetu ni neno la Mungu. Maandiko yanasema uwe mwenye kukesha, yaani mtu uliye macho, ili likija likigonga likibisha hodi wazo baya ulikatalie pale pale. Ni kudumu katika neno. Kukesha ni kudumu katika neno na katika maombi. Ni kulinda mawazo yako yasivamiwe na mawazo mabaya. Nilisema, narudia tena, hakikisha fikra zako haziwi shamba la mbegu za shetani. Maana mawazo ni mbegu. Sema mawazo ni mbegu. Yeah. Mawazo ni mbegu. Sasa kuna mawazo shamba, unaweza ukapanda mbegu mbaya zikaota na zikazaa. Unaweza ukapanda mbegu nzuri zikaota na zikazaa. Ndio maana maandiko yanatuambia kuhubiri neno ni kupanda. Mpanzi alitoka kwenda kupanda. Unapanda wapi? Kwenye fikra na mawazo yao. Mawazo ni mbegu, yakiachwa huota na kuzaa. Sasa tufanye nini yanapokuja mawazo mabaya? Tuyaangushe. Wakorintho wa pili sura ya 10. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4. Anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, mpaka mstari wa 5 sio wa 4, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Yaani ingawaje tuko kwenye mwili wa nyama na damu, hatufanyi vita kwa mwili huu. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini? Ngome. Tukiangusha nini? Tukiangusha nini? Mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Hiki ndicho tunachopaswa kufanya. Mawazo yakija yaangushe, yadondoshe, usiyaruhusu yakae. Hakikisha akili yako inakaa sawa, inajawa neno la Mungu. Nitaje maandiko haya bila kuyasoma. Zaburi ya 119 mstari wa 9 mpaka 11. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Warumi sura ya 8 mstari wa 5. Wao wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, na wale waifuatao roho je, huyafikiri mambo ya roho. Mambo ya roho ni neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Wafilipi Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5 na mstari wa 9 mpaka wa 10. Yafikirini yaliyo wapi? Juu. Na anasema vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Mmeuvua utu wa kale mkavaa utu mpya. Waefeso 4:22 mpaka 24. Sivyo mlivyomjifunza Kristo, ikiwa mlimsikia yeye mkafundishwa kama kweli ilivyo katika Yesu. Mvue kwa habari ya mwenendo wa zamani, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kufanya nini? Kudanganya. Nataka nimalize kwa kusema hivi. Usikubali kutiwa chini ya tamaa yoyote ile. Usikubali tamaa yoyote ya macho, ya mawazo, chochote kikutawale. Fight. Kipinge kwa neno la Bwana. Yesu alipojaribiwa alisemaje? Imeandikwa. Ndio maana unahitaji kujawa neno. Ukiwa kina chako cha neno kikiwa ni shallow, kikiwa ni kidogo, unakuwa dhaifu pia. Kama una ushirika na Mungu wa maisha yako mwenyewe na maombi, unakuwa dhaifu pia. Maandiko yametuambia ya kwamba kwa habari ya mwili na tamaa zake, tamaa za mwili tunatakiwa kuzifisha, na ni muhimu uelewe. Ni ama mimi na wewe tuzifishe tamaa za mwili au zenyewe zifanye nini? Zitufishe sisi. Ni vita ya kufa na kupona. Ni vita ya mauti na uzima. Usikubali kumilikiwa na jambo. Na kama kuna kitu ambacho ni kaudhaifu, unaona kama ni udhaifu wako. Utakuta watu wengine wanasema, hili ni udhaifu wangu. Usikubali udhaifu uwe tabia yako.
Usikubali udhaifu uwe utambulisho wako. Kama unajua mimi Bwana ni mtu mwenye hasira, mimi Bwana ni mtu mwenye, mimi kwa kweli kusamehe ni ngumu. Unaposema hivyo unapalilia hilo jambo liwe kubwa sana kwenye maisha yako. Usiseme huku kwetu sisi Bwana, huku kwenye familia yetu sisi wote huku ni wazinzi, kila mmoja na watoto huku nje. Wewe ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tuko katika kumtazamia Bwana wetu. Hatuwezi kusema tuko tayari ikiwa hatujafisha tamaa za miili yetu. Hatuwezi kusema tuko tayari ikiwa miili yetu inatutawala. Hakikisha mawazo yako chini ya neno la Mungu. Nenda kasome Wafilipi 4 sura ya 4 mstari wa 8. Anatuambia cha kufikiri yote yaliyo safi, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yenye kupendeza, kukiwemo wema wowote, ikiwemo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Tafakari yaliyo sahihi, usitafakari mabaya. Usiruhusu kichwa chako kiwe shamba la shetani. Nasema tena, hakikisha kama kuna mapando mabaya kichwani unang'oa. Hakikisha mwili uko chini ya miguu yako na sio juu yako.